Nina Yesu moyoni, mimi sitazimia, nguvu zake ndio nanga. Nina Yesu moyoni, mimi sitazimia, nguvu zake ndio nanga. Mawimbi yakijaa, nguvu zake ndio nanga. Bwana unihifadhi, mimi sina hofu. Dhoruba ikija, nguvu zake ndio nanga. Bwana unihifadhi, mimi sina hofu. Mawimbi yakija, nguvu zake ndio nanga. Bwana unihifadhi, mimi sina hofu. Dhoruba ikija, nguvu zake ndio nanga. Bwana unihifadhi, mimi sina hofu. Kuna wakati unafika, Mungu hunisaidia mimi mpaka ninasikia raha. Kuna majira yanafika, Mungu hunipigania mimi mpaka ninasikia raha. Kuna wakati unafika, Mungu hunisaidia mimi mpaka ninasikia raha. Yeah. Kuna majira yanafika, Mungu hunipigania mimi mpaka ninasikia. Say, kwake Yesu tashikilia nguvu zake, Unatamani nini? I don't know. Lakini mimi najua ya kwamba ikiwa kabisa umekuja kwa ajili ya kumwabudu Bwana, unaweza ukafungua kinywa chako ukamwambia Bwana, asubuhi ya leo ninatamani ibada, nimekuja kukufanyia ibada kwa sababu umeruhusu siku 6, nimefanya hiki, nimefanya kile, lakini leo natamani kuwa na ibada na wewe, natamani kuwa na ibada na wewe. Oh, ibada yangu. Hebu imba wimbo huo, imba wimbo huo. Ninatamani.
Yako. Acha neno lako ili ikaweze kufanya transformation katika maisha yetu, e Bwana, ili tuweze kujua namna gani ya kuingia na kutoka kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Lakini Mungu, tunawaweka watoto wetu mikononi mwako e Bwana. Neno lako nasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ninawaombea e Mungu ya kwamba watakapokuwa wanatoka kwenda kujifunza neno na walimu wao, naomba neema yako ikawe juu yao, ukawafunulie neno lako wapate kuelewa na maandiko. Nasi Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na mamlaka yako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaweza yote. Tunaacha mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Unaweza kumshangilia Bwana au kumpigia makofi tu Bwana.
Unaweza ukachukua Biblia yako. Somo letu la leo linatoka katika kitabu kile cha Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma tena. Neno la Mungu nasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi na ijapotikiswa milima mioyoni mwa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema kumtumaini Mungu wakati wa changamoto. Kumtumaini Mungu wakati wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 46 iliandikwa na wana wa Kora. Ukiangalia katika historia, iliandikwa na wana wa Kora ambalo walikuwa ni Walawi waliokuwa waimbaji na wahudumu wa ibada katika hekalu. Wana wa Kora waliandika zaburi kadhaa, nyingi tu, si moja. Hasa zilisisitiza mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kumtegemea Mungu na kumtumainia. Lakini jambo la pili, uwepo wake katika maisha ya shida, ama uwepo wa Mungu katika maisha ya shida. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni usalama wa watu wake. Usalama wa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia lengo kuu lilikuwa ni kuwatia watu moyo, kuwatia watu moyo wasikate tamaa. Mwandishi alitaka watu wajue kuwa Mungu bado yupo pamoja nao hata katika nyakati za shida. Hilo pia lilikuwa lengo kuu, ya kwamba Mungu bado yupo pamoja nao wana wa Israeli katika nyakati zile walizokuwa wanapitia. Lakini pia kuwafundisha kumtegemea Mungu wanapokuwa wanapitia katika mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, changamoto ni kitu ambacho kipo katika maisha. Changamoto hasa kwa mtu ambaye amezaliwa na ako katika uhai na anaendelea kuishi. Kwa hiyo somo hili limelenga kutufundisha na kutukumbusha Namna ambavyo tunatakiwa kumtumaini Mungu katika changamoto na kumfanya Mungu wetu kuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumaini Mungu katika changamoto na kumfanya Mungu kuwa nini? Kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, maisha hayako sawa siku zote. Maisha haya tulio nayo hayako sawa siku zote. Wakati mwingine maisha yanaweza yakawa sawa baada ya miezi 9, alafu baadaye mambo yakabadilika. Ni sawa na kwamba asubuhi umeenda baharini ukakuta bahari imejaa, lakini ukirudi jioni, no, asubuhi ndio inaondoka, si ndio? Alafu jioni imejaa. Ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yana uzuri, lakini maisha ya mwanadamu yako na changamoto. Tunapitia katika mazuri na mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna nyakati ambazo mambo yanaweza yakaharibika ghafla. Yakaharibika ghafla, ama ndoto zinavunjika, ama malango yanafungwa, matatizo yanaingia, magonjwa yanaingia, na matumaini yanapungua juu ya maisha yako. Nataka nikuulize hivi, katika hali kama hizi ama katika jambo kama hili, swali langu, je, bado tunaweza kumwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuulize kwamba bado tunaweza kumwamini Mungu? Lakini Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa pili inatuhakikishia kuwa Mungu yeye ni kimbilio letu na nguvu zetu, hasa wakati wa mateso. Linatuhakikishia kwamba Mungu ni kimbilio letu pale ambapo matatizo ama changamoto zinaponyanyuka. Kwa hiyo Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa pili inatupa uhakika. Inatupa uhakika na inatuhakikishia kwamba Mungu anafanyika kuwa kimbilio. Manake Mungu anafanyika kuwa kimbilio kwa sababu gani? Yeye, katika yeye kuna msaada. Pale ambapo unaposhindwa kukimbilia ndugu ama jamaa, kuna wakati ambapo akili yako inaweza ikawa imeshindwa kufanya kazi vizuri. Unapokuwa katika hali kama hiyo, unakimbilia gani? Unakimbilia wapi? Ndio maana nikakuuliza, je, unapokuwa katika hali kama hiyo bado unaweza kuendelea kumtumainia Mungu? Lakini hii ina maana ya kuwa changamoto si ishara ya kwamba Mungu ametutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunapita katika mahali, si kwamba Mungu ametutupa. Ni nafasi. Changamoto inapokuja inatufungulia nafasi ya kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa sababu tunapaswa, watu wengi tunapokuwa katika hali ya comfort zone, ni mara nyingi tunaweza kumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapopita mahali unakuta mtu anapata nguvu ya kumtafuta Mungu kabisa. Nataka tuangalie mfano hapa leo, tunakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Ayubu. Hebu tuende katika kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 1, utaanza hapo. Lakini kwa sababu ya muda nataka tutoe tu mfano na tuangalie mambo ambayo Ayubu aliyapitia katika changamoto. Kitabu cha Ayubu kinaonyesha mtu mwenye haki na mcha Mungu. Ayubu kinamuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu ambaye amejipambanua. Ndani yake kulikuwa kunaishi haki, lakini ndani yake kulikuwa na roho ya uchaji ambayo alikuwa anamcha Mungu. Lakini katika hali hiyo ya kumcha Mungu, ghafla mambo yalibadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo yalifanyaje? Yalibadilika. Kuna mambo Matano ambayo Ayubu alikutana nayo katika maisha yake. Unaweza ukaandika mambo matano ambayo Ayubu alikutana nayo katika maisha yake. Jambo la kwanza, alipoteza mali zake zote. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 14 mpaka 17. Ayubu 1 14 17. Nimesema nakutajia mambo matano ambayo Ayubu aliyapitia. Jambo la kwanza, pamoja na kwamba alikuwa ni mwenye haki, lakini alimcha Mungu, akapitia haya mambo matano. Jambo la kwanza, alipoteza mali zake zote. Lakini jambo la pili, alipoteza watoto. Hiyo inapatikana katika Ayubu 1 mstari wa 18 mpaka 19. Lakini jambo la tatu, alipata ugonjwa mbaya. Alipata ugonjwa mbaya. Jambo la tatu. Jambo la nne, mke wake alimkatia tamaa. Mke wa Ayubu alikata tamaa kwa ajili ya mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tano, marafiki zake walimhukumu. Marafiki zake walifanyaje? Walimhukumu. Sasa unaweza ukaona ya kwamba changamoto inapoingia, inapokupata, na kama vile nilivyosema, lengo la somo ni kutukumbusha kumtumaini Mungu wakati wa challenge ama wakati wa changamoto, na kumfanya Mungu kuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta Ayubu ameingia katika changamoto hii, lakini bado Ayubu aliendelea kusimama katika imani. Bado Ayubu aliweka tumaini lake kwa Mungu. Bado Ayubu aliendelea kumuona Mungu kuwa msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzio muulize, unapopitia haya wewe huwa unaamua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hali fulani inaweza ikakufanya mpaka ukaacha kuja kanisa. Watu wa Mungu, acheni mchezo. Kuna watu wengine wanaweza wakasema kwamba hata mchungaji haji kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiangalie kama Mkristo, imani yako. Je, unapopita katika changamoto unamtazama nani? Unamuangalia nani? Nimekupa mfano Ayubu. Ayubu hakutenda dhambi, alikuwa ni mwenye haki. Na ngoja nikwambie, wakati mwingine majaribu yanakuja ili kusudi yatupime. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, si kila jaribu limetumwa na shetani. Saa jingine jaribu linaweza likaja ili Mungu akupime, akuangalie ya kwamba fulani nimembariki, na nilipombariki nimembariki kila kitu. Je, ataendelea kunitumaini? Nitaka nimpime nimuone. Ayubu anaingia katika kipimo cha kupima. Kitabu kile cha Mithali kinasemaje? Mithali 3. Hebu fungua kitabu cha Mithali 3. Mithali 3 nasemaje? Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka 6. Lakini mimi nitasoma tu hapa moja. Maandiko matakatifu yanasema Mithali 3, Mithali 3 5 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako. Kuna wakati ambapo akili zetu zinafika ukutani, zinagonga kabisa ukutani. Inafika wakati elimu yako haiwezi kukusaidia. Inafika wakati marafiki zako hawawezi kukusaidia. Kwa nini naongea hivyo? Ninaongea kanisa kutambua umuhimu wa kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari huu unasema kwamba tumtumaini Bwana kwa moyo wote. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapokuwa katika hali hii lazima tumtumaini Mungu wakati wa changamoto, kwa sababu yeye ni kimbilio letu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimekupa mfano nikakwambia kwamba Ayubu alipoteza kila kitu, lakini angalia maneno ambayo Ayubu aliyosema. Akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lifanyaje? Lihimidiwe. Kwa sababu bado imani yake alikuwa anamwambia kwamba hata kama nimepita hapa, hata kama Mungu ameyaruhusu haya, kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba, kwa sababu yeye ndiye aliyenibariki, yeye ndiye aliyenifanya nikapata kila kitu. Kwa hiyo huyo huyo nitaendelea kumtumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1:21, hiyo inapatikana katika Ayubu 1:21. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuweka tumaini lako kwa Mungu pale unapopitia katika changamoto. Lakini yako mambo kama matatu ambayo unatakiwa ufanye. Jambo la kwanza, mkimbilie Mungu kwa maombi. Mkimbilie Mungu kwa maombi. Mkimbilie Mungu kwa maombi. Kuna mambo mengine watumishi wa Mungu ama kanisa la Mungu hatuwezi. Umuhimu wa maombi katika kanisa linakufanya kanisa liwe hai, linafanya nafsi yako iwe hai, linakufanya wewe uwe na nguvu ya kuweza kupambanua na kuyasoma majira yaliyo sahihi. Lakini pia unajua kabisa ya kwamba ni wakati gani ambapo ninaweza nikafanya jambo ama nisifanye jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia jambo la kwanza, mkimbilie Mungu kwa maombi. Lakini jambo la pili, usiwategemee wanadamu peke yake. Usimtegemee mwanadamu peke yake. Sijasema kwamba usimtegemee mwanadamu wala usiende kutafuta msaada kwake. Hapana. Imani yako usiweke kwa mwanadamu yote, si ndio? Lazima uweke imani kwa Mungu. Lakini jambo la tatu, muamini Mungu kama ngome yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna pointi tatu muhimu hapa nataka tuziangalie ambazo zitakwenda kutusaidia hata utakapokwenda kusoma kule nyumbani. Pointi ya kwanza ni ya kwamba inasema mtumaini Mungu, mtumaini Mungu kwa sababu yeye ni kimbilio lako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 46 mstari wa kwanza, lakini Mithali 18 mstari wa 10. Kimbilio ni mahali pa usalama wakati wa hatari. Mungu ndiye mahali salama. Pointi ya kwanza, tunapaswa kumtumaini Mungu kwa sababu yeye ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Lakini utasoma ile Zaburi 41, no, Zaburi 46 na mstari wa kwanza, lakini utasoma ile Mithali 18 mstari wa 10. Kimbilio ni mahali pa usalama wakati wa hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya pili inasema kwamba mtumaini Mungu hata usipoelewa. Tunapaswa kumtumaini Mungu hata tusipoelewa. Mungu yeye anaweza kuwa anaelewa, lakini wewe unaweza kwamba usielewe. Lakini unapokuwa katika hali hiyo ya kustruggle na kutafuta namna ya kuweza kujisaidia, pointi ya pili inatuambia tuendelee kumtumaini Mungu hata pale tusipoelewa. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9 na Warumi 8 mstari wa 28. Nimesema pointi ya pili inapaswa tumtumaini Mungu Hata tusipoelewa ama pale ninapokuwa nimechanganyikiwa. Ushaona kuna mtu anakuambia kwamba mimi nimechanganyikiwa, yani sielewi nafanyaje. Bado unatakiwa katika hali ya kuchanganyikiwa ama katika hali ya kutokuelewa, unatakiwa kutokuhamisha imani yako ama kutokuhamisha tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu utakapohamisha tumaini lako kwa Mungu utakuwa umemalizwa. Adui atakuwa amekumaliza. Na unajua tunaishi katika dunia iliyojaa vita vingi. Nafikiri wafanyakazi mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wafanyabiashara mtanielewa. Mtanielewa kabisa. Wajasiriamali hapa mtanielewa. Mtu unafungua duka mahali pale, lakini kama huna nguvu za Mungu unaweza ukashangaa ukauza siku mbili, alafu yeye siku zingine usiuze kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana hii point ya pili inasema kwamba mtumaini Mungu hata pale usipoelewa. Manake kwamba endelea kutia bidii katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Kama nimesema kwamba hiyo kitabu cha Isaya 55:8 kama ambao hujaandika mpaka 9, alafu na Warumi 8:28. Jamani, njia za Mungu ni kuu kuliko mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia za Mungu ni kubwa kuliko mawazo yetu. Manake mawazo yetu yana kikomo, lakini mawazo ya Mungu hayana kikomo. Na ndio maana kuna kipindi unaweza ukafikiria mpaka ukalala kichwa kikauma, ukashindwa namna hata kupata solution. Lakini kwa sababu Mungu yeye anaweza kuwa kimbilio lako, hata kama ukilala ukamwambia Mungu nakutegemea, alafu ghafla usiku ukiwa umelala Mungu anakupatia njia ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea kwa Mungu ya kwamba hata pale popote unapokuwa unapita katika changamoto, unashindwa namna gani ya kuitatua, mimi nakuombea Mungu akupe neema ama imani ya kuendelea kumtumainia Mungu, maana wale wanaomtumainia Mungu hawataaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote hawataaibika, maana wote ambao wanaomtumainia Mungu, maandiko matakatifu yanasema kwamba wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa hautikisiki hata milele. Ngoja nikwambie, inawezekana uko mahali fulani ambako Mungu amekupanda. Ninaomba pale Mungu amekupanda usitikiswe na jambo lolote, umwendelee kumweka Mungu kuwa tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umtumaini Mungu hata pale usipokuwa umeelewa, lakini jali tu kwamba Mungu anafanyaje? Anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine hatuelewi kwa nini mambo yote haya yanatokea. Ayubu alisema, ijapokuwa ananiua nitamtumainia. Hebu fikiria. Mimi nampenda sana Ayubu jamani, watu wa Mungu. Imagine unapitia katika hali hiyo, alafu kinywa chako kinatamka nini? Anasema kwamba japokuwa ananiua. Ngoja funua kile kitabu cha Ayubu 13. Ayubu 13, waandishi sana sana mnaoandika. Ayubu 13:15. Ayubu 13:15. Ayubu anasema ijapokuwa ananiua nitamtumainia. Kwa hiyo Ayubu alikuwa tayari hata kufa, lakini afie ndani ya nani? Ya Yesu. Amekubali kupoteza vyote, lakini apoteze bado kwa nani? Kwa Yesu. Lakini bado aliamini kwamba ikiwa Mungu yupo, ndio huyo huyo bado ataniketisha mahali, atanipa tena nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini linaweza likakupa nafasi nyingine tena. Lakini unapokuwa katika hali hiyo, nataka ujue ya kwamba jambo la kwanza, kubali ya kwamba Mungu anajua zaidi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukubali tu kwamba Mungu yeye anajua, anafahamu yote. Lakini jambo la pili, tusiwe watu wa kulalamika. Acha kulalamika sana. Yaani kuna watu wengine wanapokuwa wanapita katika changamoto, atatembea kila familia, atakwambia jamani, mimi ninapitia changamoto jamani, mama fulani jamani, atazunguka anasema tatizo lake, anataja shida yake mpaka Mpaka watu wakiwa na kuona kule wanasema kwamba haya, yule mwenye shida anakuja, kwa sababu umeanika shida yako. Sikiliza, unapokuwa katika hali kama hiyo, haina haja ya kuanika shida zako kwa watu, si ndio? Usiwaeleze watu ikiwa kama Mungu hajakutuma ueleze, kwa sababu hata huyo mtu hawezi kukutatulia shida yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Acha kulalamika sana. Lakini jambo la tatu, endelea kuwa na imani. Walio na imani siku zote wana matokeo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Walio na imani siku zote wana nini? Wana matokeo. Kumtumaini Mungu wakati wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho la tatu, jambo la tatu la mwisho, mtumaini Mungu kwa sababu hurejesha na kubariki. Hilo ni jambo la tatu na la mwisho. Kumtumaini Mungu. Tunapaswa tumtumaini Mungu kwa sababu yeye hurejesha na kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kile kitabu cha Ayubu 22, no, Ayubu 42 mstari wa 10 na Yeremia 29 mstari wa 11. Kwa wale wanaoandika Ayubu 22, no, Ayubu 42 mstari wa 10 na Yeremia 29 mstari wa 11, alafu tenda kusoma Yakobo 5. Yakobo 5:11. Yakobo 5:11. Mungu, sifa ya Mungu huwa hasahau watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hasahau watu wake. Angalia, baada ya Ayubu kupita hayo yote, Mungu alimkumbuka tena. Na alipomkumbuka tena, kwa sababu gani? Mungu aliangalia imani ya Ayubu bado iko na yeye. Na ndio maana hakumuasi Bwana, na wala hakutenda dhambi, wala hakufanya upumbavu kwa jambo lolote. Hakumkufuru Mungu, japokuwa marafiki walimwambia mkufuru Mungu wako ufe. Sikiliza, hata kama angemkufuru Mungu akafa, lakini lazima yalikuwepo matokeo ya ambayo yatamfuata Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamua uamuzi mbaya na kujitenga na Mungu, maana ya kwamba kuna mambo yatakufuatilia ambayo yatakuwa yamepata uhalali kutokana na lile neno ulilolifanya ama kitendo ulichokifanya. Lakini Mungu alipomtazama Ayubu kwa kitendo alichokifanya na maneno aliyokuwa akiyasema, bado Mungu akaona kwamba huyu ni mtu wangu wa thamani sana, anastahili kuendelea kuishi na nitamrudishia mara mia zaidi. Nataka ndio maana nikasema katika point ya tatu, endelea kwamba tunapaswa tuendelee kumtumaini Mungu kwa sababu yeye hurejesha na kisha hubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza kwa kusema hivi. Inawezekana uko hapa, moyo wako umeinama, hauna tumaini. Nataka nikwambie kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa, lipo tumaini ambalo tumaini hili liko kwa Mungu. Usikubali kuhamisha imani yako kwa Mungu. Maana jua tu kwamba changamoto zipo, kupita kupo, lakini kupita kwetu si kwamba kutamfanya Mungu asiweze kutusaidia. Maandiko matakatifu yanasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, si ndio? Sitaogopa mabaya, si ndio? Kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Nataka nikuulize, je, unapitia hali gani leo? Unapitia hali gani leo? Je, umekata tamaa ama hauna tumaini? Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Hebu tusimame. Nataka niombe kwa ajili yako kwa dakika chache ili Mungu aweze kukusaidia. Sisemi kwamba wewe ni mwenye dhambi, Na inawezekana tunahitaji msaada, na msaada huu Mungu anaweza akatupigania. Hebu piga hatua zako mbele hapa. Inawezekana unahitaji msaada wa Mungu katika biashara yako. Inawezekana unahitaji msaada wa Mungu katika maisha yako ya kiroho, ama unahitaji msaada wa Mungu uje katika mambo ya kimaombi.
Yes.
Bado ninakuamini ewe Bwana,
Njoo tu, njoo tu, njoo tu. Hakuna mahali pengine unaweza kupata msaada, ni hapa tu katika madhabahu.
Bwana, oh Bwana, Bwana wangu mimi bado
Ndio, amini msalaba wa Yesu.
Bwana, katikati ya magumu bado ninakuamini.
Ninajua ya kwamba una uhitaji mkubwa sana, lakini nataka nikukumbushe na kwambia neno la Mungu linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana wakati wote. Inawezekana unatafuta kazi, umemaliza masomo yako, lakini inawezekana unatafuta biashara, unatafuta mlango wa kutokea, lakini inawezekana uko na vita pale kazini, inawezekana kuna challenge nyingi, inawezekana ni watoto wako, inawezekana ni ndoa, inawezekana kila kitu, lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada wetu. Mchungaji, karibu kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu.
Asante sana. Tunapokuwa mbele za Bwana, nitaomba kwa sala ya toba na baadaye mtumishi wa Mungu ataendelea kuomba kwa ajili yako kwa mahitaji uliyo nayo. Funika macho yako, twende mbele za Bwana kwa toba. Ninajua hatujatenda vyema, kila mmoja mmoja inama mbele za Bwana kwa kuomba toba, kanisa la Mungu, na kisha mtumishi wa Bwana ataendelea kuomba kwa ajili ya mahitaji uliyo nayo. Nenda mbele za Bwana kwa toba, msihi Mungu akapate kukusamehe. Wewe ni mwanadamu, sijihesabie haki. Yuko Mungu mwenye haki peke yake, na sisi ni wanadamu ambao tunamkosea Mungu kupitia mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu na hata katika ndoto. Mungu aturehemu, Mungu atutakase na kutusafisha. Baba, ninakuja kwako kwa toba, ninaomba uturehemu na kututakasa kama kanisa lako. Mungu wa neema, utuhurumie. Tunakuja mbele zako Mungu uliye mtakatifu. Tunajua vyema tumekosa, tumetenda uovu, tumewaza.